Viongozi wa dini kutoka madhehebu mbalimbali wanaendelea kusisitiza umuhimu wa amani nchini taifa linapokaribia siku ya uchaguzi mkuu. Maaskofu kutoka kaunti ya Bungoma wakiongozwa na askofu wa Revival Prophetic Living Ministries Ignatius Wanjala wameandaa maombi maalum kuliombea taifa, wakitaka wanasiasa kuacha cheche za matusi. Ikiwa imesalia siku 18 Wakenya kupata nafasi ya kuwachagua viongozi mnamo tarehe 9 Agosti, swala la amani limekuwa gumzo kila kona. Katika kaunti ya Bungoma, viongozi wa kidini wakiongozwa na askofu wa Revival Prophetic Living Ministries Ignatius Wanjala wameandaa hafla muhimu ya kuombea taifa siku ya kuadhimisha miaka 14 ya uanzilishaji wa huduma.
Shukuru Mungu kwa umbali ambao ametuleta kama huduma, na pia tumetenga siku hii ya leo kuombea taifa letu amani na pia kuombea kaunti yetu amani. Ni wito wetu kama kanisa, ni wito wangu kama mtumishi wa Mungu kwamba tuwe na uchaguzi wa amani, na tunaomba katika taifa lote kwamba tuwe na amani, tusiwe na mchafuko wowote. Ninatoa usia kwa Wakenya kwamba Kenya ni taifa letu na hatuna nchi nyingine, tuilinde, tuipende. Kura inakuja siku moja, lakini maisha itaendelea mbele. Kwa hivyo huyo jirani yako, huyo ndugu yako, hata akiwa katika mrengo tofauti ambao sio wako, usimchukie.
Sisi kama clergy tuko nyuma ya maombezi kuombea uchaguzi ambao unakuja, na tunaendelea kuuliza wanasiasa wa mirengo mbalimbali kuuza siasa na kuhubiri amani.
Viongozi hawa wamewataka wananchi kuwachagua viongozi watakaowakilisha kwa msimu wa miaka 5, wakitaka wanasiasa kuchunga ndimi zao wakiendeleza kampeni.
Tunaheshimu imani ya kila mtu, lakini si kwa uchokozi, si kwa kuintroduce siasa ya kupiga watu, siasa ya chuki, ya kusumuza vibaya kwa kabila zingine, kwa sababu sisi zote ni Wanakenya na wote ambao wamesimama siasa ni Wanakenya, na sisi choice ni yetu kuchagua nani.
Hata hivyo, wamewarai vijana kutotumiwa kisiasa na wanasiasa na kuwataka kuwa kipaumbele kuhubiri amani wakati na hata baada ya kupiga kura.
Kila kijana ambaye ako na kitambulisho na ako na kadi ya kupiga kura aitumie kwa njia ya hekima na hakikisha ya kwamba anachagua kiongozi ambaye anaona ya kwamba atamsaidia kesho.
Vijana wasitumiwe kwa njia yoyote ya kuleta furugu, hapana. Vijana watumiwe vizuri. Vijana pia wana umri ya ku make their stand. Kwa hivyo tunaomba wanasiasa wasiwatumie vijana kuleta furugu.